Basi ujumbe ambao tunakwenda nao jioni ya leo una kichwa kinachosema jihadhari na dhambi ya wivu au husuda. Jihadhari na dhambi ya wivu au husuda. Jina lingine la wivu ni husuda. Mtu mwenye wivu ni mtu mwenye husuda, na mtu mwenye husuda ni mtu mwenye wivu. Na jioni ya leo nataka tuangalie umuhimu wa kujihadhari na hii dhambi ya wivu. Ni dhambi ambayo ni hatari sana na ina matokeo makubwa sana kwa muamini yoyote yule. Na watu ambao tumeshaokoka au tumezaliwa mara ya pili, hatuna budi kupambana na dhambi, kwa sababu dhambi ndio adui wa kwanza wa Mkristo. Dhambi ndio adui wa kwanza wa Mkristo. Baada ya dhambi ni mwili. Kwa maadui wawili wa Mkristo, wa kwanza ni dhambi, wa pili ni mwili wake binafsi. Shetani anatumia dhambi kumwathiri au kumdhuru mtu. Kwa hiyo mtu akijitenga mbali na dhambi, basi shetani hawezi kumpata. Ajalishi atakuwa anamtokea hapo, lakini hataweza kumfanya lolote, kwa sababu Ibilisi au shetani alikuwepo pia katika bustani ya Eden, lakini hakuweza kumdhuru Adam mpaka pale alipotumia kitu kinachoitwa dhambi. Kwa hivyo na sisi ndivyo hivyo, hatuna budi kujihadhari na dhambi. Kwa dhambi ina matunda mengi. Uasherati ni dhambi, ulevi ni dhambi, mauaji ni dhambi, uongo ni dhambi, mambo mengine yote mabaya yote ni dhambi mbele za Mungu. Lakini pia ipo dhambi moja ambayo huwa shetani anaitumia sana kuharibu kanisa au Wakristo. Na hiyo dhambi ni dhambi ya wivu, au kwa lugha nyingine ni husuda. Wivu au husuda. Na nini maana wivu au husuda? Wivu ni ile hali ya kujisikia vibaya pale ambapo unaona mwingine ana kitu ambacho wewe hauna. Ni ile hali ya kujisikia vibaya pale ambapo unaona mtu mwingine ana kitu ambacho wewe hauna. Hichi kitu kinaweza kuwa ni kitu cha kimwili au kitu cha kiroho. Maanake ni kwamba unaweza kumwona mwingine pengine anayo kalamu ambayo wewe hauna. Sasa ile kalamu kwa jinsi unavyoitafsiri kuwa nayo kwake inakuumbia kitu kinachoitwa wivu ndani yako. Unasema kwa nini na mimi sina kama ile kalamu, au kwa nini yule amiliki ile kalamu? Labda kwa kumiliki kwake basi mimi ataanza kunidharau. Kwa kumiliki kwake mimi anaweza akaniona sasa sifai tena. Mimi sina maana, mimi sina thamani tena. Hiyo hali inapoingia ndani ya mtu inamfanya anakuwa na wivu au husuda. Au sio kalamu, inawezekana mwingine ana kitu fulani, labda anao kiti, anayo baiskeli, anayo gari, anayo nyumba, anacho kitu kingine chochote ambacho wewe hauna. Inakuletea kitu kinachoitwa wivu ndani yako, au inakuambia kitu kinachoitwa husuda kwa lugha nyingine. Sasa hii wivu inapokaa ndani au wivu unapokaa ndani ya mtu na kuzaa matunda, unakuja kuleta madhara makubwa sana kwa yule mtu. Na wivu haujagi tu pia kwa kuona mtu mwingine ana kitu ambacho hauna. Mtu mwingine anaweza akapata kitu ambacho wewe unacho, pia vile vile kaleta kitu kinachoitwa wivu. Hiyo ipo pia. Unakuta yule pale ana kalamu, yule pale ana kiatu ambacho alikuwa hana, sasa amepata kiatu. Sasa ulikuwa upendi kuona yule akiwa nacho, sasa amekipata, ingawa si kikubwa au cha thamani kuliko cha kwako, lakini bado ikakuletea kitu kinachoitwa wivu. Na matokeo ya wivu ni uharibifu. Tutaenda kuangalia kwa namna gani. Wivu ukiingia ndani ya mtu unamletea kitu kinachoitwa chuki, na ile chuki inazaa mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Kwa hiyo inaweza mauti ile ikampata yule anaona wivu, lakini au pia ikampelekea mwingine mauti. Kwa mfano utaona kipindi katika kitabu cha Mwanzo, Kaini pamoja na Habili. Kilichomfanya Kaini amue ndugu yake Habili hakuna kitu kingine zaidi ya wivu, pale alipoona kwamba yeye katoa sadaka, sadaka yake haijakubaliwa mbele za Mungu, lakini sadaka ndugu yake imekubaliwa. Na uhakika kabisa endapo Kaini angeenda kutoa sadaka afu ikakataliwa, alafu Habili angefanya jambo lingine tofauti na sadaka likakubaliwa, asingemuua ndugu yake. Lakini kwa sababu wote wametoa sadaka, lakini sadaka yake imekataliwa, ya ndugu yake imekubaliwa, kitu kilichosababisha aende kumua ndugu yake ni wivu. Aliona sasa huyu kakubaliwa na Mungu. Shetani akaanza kumwambia ndani yake, ataanza kujifanya, ataanza kujiona yeye ni mtakatifu, ataanza kujiona ikakubalika na Mungu. Alafu kwa nini pia Mungu akubali ya kwangu ikatae? Wivu kaeka chuki, ukaweka hasira, na mwisho wa siku akawa muuaji wa kwanza katika historia ya dunia na historia ya mwanadamu.
Akamuua ndugu yake wa damu kabisa ambao amezaliwa familia moja. Hayo yote ni matokeo ya wivu. Uchawi ambao sasa hivi tunaona watu wanaenda kwa waganga kienyeji, asilimia kubwa chanzo chake ni wivu. Nishawahi kuongea na mtu mmoja akaniambia kwamba yeye anatafuta kutoka katika ile tatizo. Anasema kuna ndugu yangu, kuna rafiki yangu bwana, ana kitu fulani ambacho kweli kakinunua, lakini mimi najikuta ninapata wivu sana. Na sipendi hali, lakini sijui kwa nini inanitokea hii hali. Lakini najikuta tunapata wivu na nataka niondokane na hii hali, lakini sijui kwa nini namuonea wivu. Mpaka wakati mwingine natamani kile kitu akipoteze. Nikajua kuna shida katika huyu mtu, lakini pia tuliweza kuongea naye mambo ya kiroho ili aweze kutokana na hilo tatizo. Naamini Bwana amemtengeneza na anaendelea kumtengeneza. Kwa sasa hii dhambi ya wivu inaweza kuingia kwa mtu yeyote, awe ni mtumishi au sio mtumishi wa Mungu, awe ni mjua Kristo au asiyemjua Kristo, awe anamtafuta Mungu au amtafuti Mungu. Katika Biblia tunajifunza kwa hao Mafarisayo na Masadukayo. Kwa wale wasomaji wa Biblia watakuwa wanakumbuka au wanafahamu kwamba Mafarisayo na Masadukayo walikuwa ni watu ambao wanaamini Torati ya Musa. Tofauti yao ni kwamba Mafarisayo walikuwa wanaamini katika ufufuo wa wafu au kiama tuseme, na Masadukayo walikuwa waamini katika ufufuo, wala waamini kwamba kuna malaika na viumbe vya roho. Sasa hawa walikuwa wanaamini lakini katika sheria na Torati za Musa, wanamwamini kwamba Musa ni nabii wa Mungu. Kwa hiyo wakagawanyika katika madhehebu kuu, haya madhehebu makuu mawili, Mafarisayo na Masadukayo. Sasa walikuwepo na wengine ambao walikuwepo kipindi hicho, makuhani na wazee na wakuu na wenye sheria, wote walikuwepo kule, na walimu wa Torati na watu wengi. Hawa wote wakati Bwana Yesu anaanza kufanya huduma yake duniani, walimsikia Yesu, na walipomsikia Bwana wetu Yesu, wengi wao waliziona kazi zake na waliamini na kufahamu kabisa kwamba hizi kazi zinazofanywa na huyu mtu ni zimetoka kwa Mungu. Walishuhudia kwa sababu walikuwa wanasoma Torati, wanajua hakuna katika historia hata Elia ambaye alishawahi kufanya ishara kama anazozifanya Yesu. Kufufua wafu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kipindi ambacho Yesu alimfufua Lazaro kiliwashangaza sana wale Masadukayo, Mafarisayo na makuhani, kwa sababu kipindi ambacho Yesu anamfufua Lazaro watu wote walijua kabisa kwamba ule ni muujiza umetokea, kwa sababu wale Mafarisayo walipewa taarifa sio na wanafunzi wa Yesu, bali watu ambao walikuwepo kule. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo walikuwa wanajua kabisa kwamba huyu Yesu ambaye anafanya miujiza alikuwa ni mtu kutoka kwa Mungu. Walijua hilo kabisa. Sasa ni kitu gani kilichowazuia wasimkiri? Ni vitu viwili. Cha kwanza, baadhi yao walikuwa ni hofu, lakini wengi wa hao ilikuwa ni kitu kinachoitwa wivu au husuda. Bwana Yesu nasifiwe sana. Naomba tusome kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 22 na mstari wa 16. Nataka tuangalie au tuthibitishe jinsi gani hawa Mafarisayo waliamini au walikuwa wanajua kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na anafanya kazi zile kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mathayo sura ile ya 22 na ule mstari wa 16 inasema, wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli. Umeona? Hao ni Mafarisayo wanasema tunajua. Tunajua. Akusema najua kana kwamba ni moja. Anasema twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli. Kwa hiyo Mafarisayo walijua kwamba Yesu ni mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli. Kwa hata Mafarisayo walijua kwamba Yesu anafundisha njia ya Mungu katika kweli. Walikuwa wanalijua, hawezi kuongea uongo. Wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Walikuwa wanajua hilo. Ukiendelea mbele utaona kwa wanaanza tena kumjaribu. Kwa hiyo ni kitu ambacho walikuwa wanakifahamu. Ukiwa mwalimu wa Torati, mwalimu wa neno la Mungu, utakuwa unajua mambo mengi tofauti na ule mtu ambaye hasomi Biblia. Sasa hao walikuwa wanajua Torati, walikuwa wanajua Agano la Kale, wote walikuwa wanajua na manabii na kazi zao, na walikuwa wanajua jinsi gani ya kuwathibitisha manabii wa kweli. Walikuwa wanajua kabisa vipimo walikuwa navyo. Kwa hiyo wakawa wanaangalia mtu ambaye anafundisha namna fulani na kufanya ishara, huyu hakika ametoka kwa Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanajua hilo, lakini walikuwa wanazuia kumkiri. Tunalithibitisha tena hilo kipindi cha Nikodemo katika kitabu cha Yohana sura 3. Nikodemo alipomfuata Bwana Yesu, naye alisema maneno hayo hayo ambayo tunayasoma. Yohana sura 3 mstari ule wa kwanza hadi ule wa pili. Naomba nisome pale. Anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Umeona? Nikodemo alikuwepo, alikuwa ni mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu. Umeona tena na hapa anasema, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu, sio najua, Maanake tunajua tuko wengi. Walishakaa na kusema kweli, wakapiga kikao, wakaweka kikao, wakasema bwana yule ni mtu wa kweli. Tunajua kuwa mwalimu umetoka kwa Mungu. Umeona wanasema umetoka kwa Mungu. Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Tukiendelea kusoma tutaona Bwana Yesu anamwambia mtu asipozaliwa mara pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa Nikodemo hakuwa muongo, kwa sababu hata hivyo alivyomfuata Yesu hakumfuata kwa unafiki. Utaona alifuata kwa siri na kwenda kumwambia tunajua tuko wengi, mimi na wenzangu tunajua kabisa wewe umetoka kwa Mungu na ni mwalimu wa kweli, kwa sababu hakuna mtu anaweza kufanya hizi ishara isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Kwa hiyo walikuwa wanajua ndani ya maisha yao, Mafarisayo, makuhani, walimu wa Torati, walijua kabisa Yesu katoka kwa Mungu na anafanya ishara zile kwa uweza wa Mungu. Lakini pamoja na kujua kote huko, bado walimkataa na kumsulubisha. Sasa ni kitu gani kilichofanya wamsulubishe Bwana wetu Yesu Kristo? Sababu zilikuwa nyingi, lakini sababu mojawapo ambayo tunaisoma kwenye Biblia ilikuwa ni kitu kinachoitwa wivu au husuda. Kwa nini ilikuwa ni wivu? Kwa sababu wao ni wakuu wa makuhani, wao ni wakuu wa sheria, wao ni makuhani wakuu ambao wanajulikana katika Israeli, waliopakwa mafuta na Mungu. Anapotokea mtu mwingine katikati yao ambaye hajatokea katika ukoo wao, hajapakwa mafuta yao, hajapitia katika njia zao, alafu anatukuzwa na Mungu katika kile kiwango, ile kitu ikawatengenezea wivu ndani yao. Wakaanza kuona Kristo jinsi anavyofanya miujiza, akiwekea watu mikono wanapokea uponyaji, akiongea tu watu wanafunguliwa, wafu wanafufuliwa, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Alafu wakamwona anakusanya umati mkubwa wa watu tofauti na wao walivyotazamia. Alafu alipoona ni kwamba ni mtu ambaye kazaliwa katika familia ambayo ni duni kabisa, alafu ndani yao wanashuhudia kwamba huyu kweli ni mtu wa Mungu kutokana na neno analohubiri na kazi anazozifanya. Ndani yao kikaumbika kitu kinachoitwa wivu. Kwa nini yule anafanya sisi tunashindwa? Pengine wakajaribu na wenyewe wanaona miujiza itokee, kazi zile hazifanyiki, wakaingiwa na wivu. Ule wivu ukasababisha kwenda kutafuta kumuua. Kwa shetani alijua silaha ambayo naweza nikaiweka ndani ya wale watu, sumu ambayo naweza kuweka ndani ya wale watu ili impeleke Kristo katika msalaba ni wivu tu. Kwa dhambi ambayo ilikuwa inatesa Mafarisayo ni kuona wivu, walikuwa wanamuonea wivu Yesu Kristo. Tunalithibitisha hilo vipi? Tunalithibitisha katika kitabu cha Marko sura ile ya 15 na mstari wa 7 hadi wa 11, kipindi kile ambacho Bwana Yesu amepelekwa kwa Pilato. Pilato aliliona hilo. Unajua paka mtu wa mataifa anaona kitu fulani, kuna shida katikati ya watu wa Mungu, lazima kuna shida kweli ambayo ni serious. Sasa kitabu cha Marko sura 15 na ule mstari wa 7 mpaka 11, Marko 15 7 mpaka 11. Nianze tu mstari wa 6. Marko 15 mstari wa 6 hadi 11. Sikilize hichi kisa. Basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wa Mumbai. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa sababu Pilato alijua kwa fitina Baraba alizozifanya, hakika kabisa ni wazi ya kwamba Wayahudi wakisikia kwamba achiliwe Yesu na Baraba, wale watu watachagua Baraba, kwa sababu Pilato alikuwa na nia kumwachia Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu tayari mke wake alishaoteshwa ndoto na kuonywa kwamba huyu mtu ni mwenye haki, kwa hiyo asimuue. Kwa hiyo Pilato akawa anatafuta namna ya kumfungua Bwana Yesu. Na njia gani ya kumfungua Bwana Yesu? Akasema, ngoja niwaletee mhalifu ambaye kafanya fitina kubwa hapo mjini ambayo hakuna mtu angeweza kuruhusu aachiliwe. Lakini alishangaa kusikia jibu la Wayahudi. Mstari wa 10, kwa maana alitambua, tuanze mstari wa 9. Pilato akajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Angalia hilo neno. Alijua wakuu wa makuhani wamemtoa Bwana Yesu kwa husuda, maana yake kwa wivu. Walikuwa na wivu juu yake, walimuonea wivu mpaka Pilato aliona hilo. Lakini wakuu wa makuhani wakatayarisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akamwambia, basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akamwambia, kwani ni ubaya gani aliotenda? Kwa Pilato alikuwa anaona kabisa. Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano akafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Kwa Pilato aliliona tatizo la hawa watu kwamba kinachowafanya waende kumsulubisha Yesu sio kwamba kafanya dhambi, kafanya fitina, ni wivu tu, walimuonea wivu.
Aliliona hilo mpaka mtu wa mataifa, kwa sababu Pilato alikuwa ni Mrumi, hakuwa Myahudi, wala hata yeye alikumuumiza kusikia kwamba yeye anajiita mfalme. Wala hata alikumuumiza hilo kitu, hicho kitu akikuumiza kabisa. Lakini alichokiona katikati ya wale watu, waliona wenyewe kwa wenyewe wanaoneana wivu. Mmoja akiwa mfalme au umemwona huyu anafanya, akajua ni wivu tu, wala hamna kitu kingine. Sasa kwa sababu naye ni mwanasiasa, ana interest zake katika ile nchi, akaona hata huyu Yesu ngoja tu nimtoe kwa sababu zake yeye, ili tu niwaridhishe Wayahudi. Kwa hiyo lakini hakumtoa kwa sababu aliona kuna kosa kwa Yesu, lakini kwa sababu tu anataka aridhishe Wayahudi, ili baada ya hapo pengine kama ana biashara zake Wayahudi wasimsumbue, pengine labda kama ana mikakati yake ya kufanya katikati ya Wayahudi wasimsumbue. Kwa hiyo akamtoa Yesu asulubishwe kwa sababu hizo, lakini ndani ya moyo wake alijua Yesu hana kosa, ni hao watu na wivu wao wamemwonea yeye wivu, ndio maana wakataka wasulubishwe. Kwa hiyo Kristo alitolewa kwa sababu ya husuda, dhambi ya wivu ndio ile msababisha Kristo apelekwe msalabani. Wivu ambao shetani aliweka ndani ya wale Mafarisayo wa kuwa makuhani, wakamtoa mkuu wa uzima asulubiwe kwa husuda. Lakini sio hilo tu, labda tunaweza tukalithibitisha zaidi zaidi. Katika ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura 5 na mstari wa 16 tunaona Biblia inataja watu walikuwa ni watu wa namna gani, kitu gani ambacho kilikuwa kimewekwa ndani yao na Ibilisi kilicholeta madhara katika Ukristo au ulimwengu wa Ukristo zamani zile. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wa 16. Naomba tunisome mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17. Anasema, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, alafu wamejaa wivu. Wamejaa nini? Wivu. Kwa kitu ambacho kilikuwa kimejaa kwa Masadukayo na Mafarisayo ni wivu. Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akatoa akasema, nendeni mkasimame hekaluni mkaambie watu maneno ya uzima yote ya uzima huu. Kwa hawa Masadukayo walikuwa wamejaa kitu kinachoitwa wivu, husuda ndani yao. Walikuwa wanaona wivu hata kwa mitume wa Bwana Yesu. Walipokuwa wanaona wanafanya ishara, walipokuwa wanaona wanafanya wanafunzi wengi, walipokuwa wanaona wanabadilisha watu wengi, walipokuwa wanaona wanaenenda katika utukufu wa Mungu tofauti na wao, wivu ukaingia. Matokeo ya wivu ni kwenda kuwakamata na kuwatia gerezani, ni kwenda kuwakamata na kuwapiga mijeledi, ni kwenda kuwakamata na kuwaua, ni kwenda kuwakamata na kuwaweka katika mikono ya watu wa mataifa. Kwa sababu asilimia kubwa wa Wayahudi walikuwa wanajifanya ni watakatifu, Mafarisayo na Masadukayo. Walikuwa wanachukua watu na kuwapeleka katika mikono ya watu wabaya, mikono ya wenye mamlaka kama kina Herode, kina Pilato. Sehemu nyingine utaona kabisa wanakiri waziwazi Yesu, Pilato pale mwishoni katika Yohana 19. Utaona Pilato anawaambia huyu ni mfalme wenu. Akasema huyu hatuna mfalme mwingine isipokuwa Kaisari. Inafika kipindi Wayahudi ambao wanamwamini Musa na kule walikuwa wanaikataa, wanauchukia utawala wa Rumi. Lakini hapa wanafika stage wanasema mfalme wetu sisi hatuna mfalme mwingine zaidi ya Kaisari. Utaona ni wivu ambao umezidi mipaka. Mpaka unafika stage unamkiri adui yako kwamba yeye ndio kiongozi wako, yeye ndio anayekuongoza, na kumkataa mtu ambaye ametoka katika jamii yenu, mfalme wa ambaye amekuja na upole na ishara na wokovu katika mkono wake. Kwa hivyo waliona na kuona huyu kwa jinsi alivyotukuzwa na Mungu, wivu kumbika ndani yao, wakashindwa kupambana na ule wivu, wakazalia matunda ule wivu. Mwisho wa siku ule wivu ukawaharibia na kuondolea neema moja kwa moja. Neema ikatoka kwa watu wa Wayahudi ukaingia katika watu wa mataifa, wakawa vipofu, kwa sababu Yesu alisema nalikuja ili wanaoona vipofu na vipofu waweze kuona. Wanaoona ni hao Mafarisayo na Masadukayo ambao waliona Torati na kujua kwamba ni mwana wa Mungu, lakini wakamkataa wakawa vipofu. Na wale ambao walikuwa waoni ni watu wa mataifa ambao walikuwa mjui Mungu, lakini waliposikia habari za wokovu huu wakamkubali Yesu na wenyewe wakawa na nuru. Wale wengine wakatiwa upofu, hawa wakafunguliwa macho, wakaanza kumuona Yesu Kristo. Kwa wivu ni mbaya. Wivu unaondoa neema ndani ya mtu. Wivu unasababisha mauti, unasababisha madhara. Na Wakristo ni lazima tupambane na hichi kitu. Wivu unaharibu mwili pia. Ndio maana watu ambao una wivu utaona na magonjwa. Ukitaka kuleta magonjwa pia katika maisha, ukitaka kuleta stress katika maisha, ruhusu wivu ndani yako. Yaani ukiruhusu wivu kishaingia ndani, fahamu kwamba magonjwa yataambatana na wewe. Ni lazima tu magonjwa yataambatana na wewe, kwa sababu utakuwa uishi katika maisha yako, utakuwa unaishi katika maisha ya watu wengine. Ukishaishi katika maisha ya watu wengine, mwili wako hauwezi kustawi katika neema ya Mungu. Utajikuta tu unataka kupambana na watu, utajikuta tu unataka kuishi katika njia za watu wengine.
Ndiyo kawaida. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Mithali sura 14, labda nisome pale mstari wa 30. Mithali 14 mstari wa 30, husuda. Biblia inasema hivi, Mithali 14:30. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Anasema husuda au wivu ni ubovu wa mifupa. Hiyo ni Mithali 14 mstari wa 30. Kwa hivyo ili tuweze kuwa na afya pia katika miili yetu, ni lazima tupambane na dhambi ya wivu au husuda. Lakini pia wenye wivu au husuda hawezi kurithi uzima milele. Biblia inatuambia hivyo. Tufungue Biblia kile kitabu cha Galatia sura 5 mstari wa 21, baada ya kuangalia yale matendo ya mwili. Galatia 5:19 anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa wote wenye husuda, wote waliojaa wivu, wote ambao wana hali ya kutamani vitu vya wengine na kutamani katika ubaya kutokana na wivu, Biblia inasema hawataurithi uzima wa milele. Biblia inatuambia mapema. Kwa ni lazima tujihadhari na hii dhambi ya husuda. Lazima tujihadhari na hii dhambi ambayo inakuwa inaleta wivu na mashindano na mapambano. Amen. Sasa tunaishindaje dhambi? Labda ndio swali ambalo linaweza kuwa la msingi pia. Tunaweza kuishindaje dhambi? Kwa sababu kwa asili wivu upo, husuda inaweza ikawa ipo. Lakini unaweza ukaona jambo fulani na ukalitamani ile jambo, ile jambo likakupa hali ya kutafuta zaidi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sio kuharibu. Hali kama hiyo ambapo inakuja wivu unapopanda kiasi cha kuleta madhara au kuandaa madhara au kupanga mipango mibaya ambayo inaweza ikaja inakuja, ibilisi anaweza kuiumba ndani ya mtu pasipo mtu kujua. Namna ya kushinda hiyo, cha kwanza, ikiwa labda mtu yupo nje ya imani, cha kwanza anapaswa aingie ndani ya imani, aingie ndani ya Yesu Kristo, amkiri Yesu, atubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha, na apate wokovu mkamilifu, ikiwemo kwenda kubatizwa na kupokea Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo ndio kanuni ya kwanza kumtoa mtu katika chanzo chochote kile cha dhambi. Hiyo ni dhambi ya mauaji, kanuni ni hiyo. Hiyo ni dhambi ya ulevi, kanuni ni hiyo. Mtu mmoja alisema, naomba niombee au muombee mtu fulani aache pombe. Ni ngumu kumwombea mtu aache pombe ikiwa bado hajampokea Yesu. Ni ngumu sana. Ni ngumu kumwombea mtu au kumshauri mtu aache dhambi ya uasherati na uzinzi ikiwa bado hajampokea Yesu. Suluhisho la kwanza, kanuni ya kwanza, kifungo cha kwanza cha mtu kufunguliwa kabla ya kufungua vifungo vingine vidogo vidogo ni kifungo ambacho kinamfanya mtu akae katika dhambi ya kutokumwamini Yesu Kristo na kumpokea na kuokoka. Lakini mtu anapookoka na kumpokea na kumwamini Yesu Kristo, anatoka katika kifungo cha kwanza ambacho ndicho kikubwa. Hicho kifungo, vifungo vingine vinakuwa ni rahisi kufunguka, vinakuwa virahisi kwa sababu tayari malango yameshafunguliwa. Kwa hiyo kanuni ya kuweza kwanza kushinda husuda ni kwanza ni kumpokea Yesu na kumkiri. Yamkini wengine tayari washamkiri Yesu lakini wamerudi nyuma. Maanake kurudi katika viwango vile vya kiroho, kurudi katika vile viwango ambavyo Mungu anataka turudi. Baada ya kumpokea Yesu au kurudi katika mstari ambao Mungu ameukusudia, jambo linalofuata baada hapo ni kujiwekea hazina mbinguni. Kujiwekea hazina mbinguni. Ili uweze kushinda hali ya kuumizwa na vitu vingine, ni lazima uwe na kitu chako mahali fulani ambacho hicho kitakuwa kina thamani kubwa. Itakuwa moyo wako umeelekea huko, hauwezi kuangalia vitu vingine vya kando kando. Ukiwa na uwezo wa moyo wako kupeleka mbinguni, hazina yako ikawa mbinguni, hautakaa kama muone mwingine wivu, kwa sababu utakuwa ndani yako unajiona una kitu bora kuliko watu wote. Hata mtu mwingine apate kitu kikubwa kiasi gani, bado wewe una nafasi katika ufalme wa mbinguni. Bado wewe una kitu ambacho umekiwekeza mbinguni. Hiyo haiwezi kukufanya kuona wivu katika vitu vya kidunia. Hata mtu apate nini, hata mtu wa kitu gani, utafurahia na kubariki na kushukuru Mungu kampa. Lakini ndani yako una kitu ambacho kinakwambia, ijapokuwa ndugu yangu amepata hichi, na mimi nina thawabu kubwa mbinguni naandaliwa. Na mimi huko mbinguni nitakuwa navyo tele. Mwimbaji mmoja wa tenzi anasema, anasa sitazijua hata nitakapofika kule. Tenzi namba 47 ni wako wewe. Anasema kama anasa zipo, basi nitazikuta kule. Kwa siwezi nikamwonea wivu ndugu yangu akiwa na kitu fulani. Siwezi nikamwonea ndugu yangu wivu akipata kitu fulani. Na wakati na mimi najua ninavyo tele huko juu mbinguni. Na wakati najua mimi nina utajiri mkubwa huko mbinguni unaoningoja. Kwa hiyo nina kitu ambacho na mimi nimekiwekeza mahali fulani. Lakini kama huna kitu ambacho umekiwekeza mbinguni, ni lazima tu utashughulika na vitu vya ulimwengu huu. Kwa sababu kupambana kwako wewe utakuwa unapambana na watu wa ulimwengu. Kwa hiyo wameshakushinda, lazima utachukia. Lazima utaumia.
Ni ngumu kusema wewe hujisikii vibaya mwingine akipanda, na wewe huoni chochote au dalili yote au kitu kingine ambacho kitakupandisha. Hata katika maisha ya kawaida, watu ambao wanaweza pia kushinda wivu ni wale watu ambao wanakuwa pia na malengo makubwa. Hata akiona mwenzake amepata kitu fulani, anasema na mimi na mikakati ambayo baada ya miaka fulani nitapata kitu fulani. Hiyo haiwezi kumfanya mchukie ndugu yake akifanikiwa, kwa sababu anao mikakati ambayo inakuja kule, malengo ambayo yanakuja huko mbeleni. Yapo hata katika maisha. Lakini ukiwa hauna vision ambazo ni kubwa, itakusababisha kupambana na maendeleo ya watu wengine, ya kiroho, ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa na vision kwamba ninayo majumba mbinguni, ninao utajiri mkubwa mbinguni kwa nafasi ambayo Mungu kanipa, hauwezi kupambana na shughuli za ulimwengu huu. Hata usikie mwenzako kafanya nini, moyo wako unakuwa mweupe tu. Wewe utakuwa ni kubariki. Wewe utakuwa ni kusema Bwana amefanya, Bwana ametenda. Kwa sababu unajua baada ya maisha haya unavyo vya kwako viko juu mbinguni vikubwa. Unajua kabisa unao utajiri zaidi ya vitu ambavyo duniani vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali kadhalika huwezi kumuonea mwingine wivu akiwa na utumishi ambao unaonekana ni mkubwa kuliko wa kwako. Kama hauna hazina uliojiwekea mbinguni katika utumishi ulionao hapa, utaona wivu kwa ajili ya mwingine. Lakini kama ndani yako kuna ujasiri wa kutosha kwamba nitafagia hapa, nitaosha choo, sina huduma ambayo ni kubwa inajulikana duniani. Kwa hivyo mwenzangu kama atakuwa na huduma ambayo inajulikana kwa watu wote, lakini mimi ni mwaminifu katika hichi kidogo, ninao thawabu kubwa mbinguni kwa sababu nafanya kwa uaminifu. Sioni sababu ya kwenda kumuonea wivu mwingine. Yaani ukiishi au tukiishi katika kanuni, utaishinda dhambi inayoitwa husuda. Kuwa na cha kwetu tunaiwekeza wapi? Mioyo yetu iko wapi? Bwana Yesu akasema kwamba kwa maana mioyo yetu, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Hazina yako umeiweka wapi? Hazina yako iko wapi? Kama hazina yako haipo mahali fulani, moyo wako hauwezi kuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiwa na hiyo kanuni ya kuweza kutembea namna hiyo, kutafuta mahali ambapo tunaweka hazina ambapo haiharibiki, nondo na kutu haziharibiki, haziharibu, uwezo hawezi kuvunja, tuna hakika kabisa hatuwezi kuishi maisha ya husuda wala maisha ya wivu wala kujilinganisha na mwingine. Ukijua kabisa kwamba nao utajiri, kwa unachopaswa kufanya ni uaminifu katika nafasi niliyowekwa, na kwa sababu na thawabu zinazoningojea huko, siwezi nikamwonea wivu mwingine akiinuliwa na Mungu, siwezi kumwonea wivu mwingine akiwaleta watu wengi kwa Kristo, maadamu na mimi pia najua nafanya vizuri katika nafasi nilionayo, na Bwana ameniandalia thawabu kule. Yule kabarikiwa, na mbariki na mimi, namuombea mema, namuombea baraka, ataweza kufanikiwa. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya pili. Zipo njia nyingi pia za kushinda wivu kwa jinsi Roho ambavyo wanazidi kufunua, lakini hizi ndio njia ambazo naona ni bora ambazo zinaweza kutusaidia kama Wakristo kuweza kupambana na hii dhambi ya husuda.